Naam, ahlan wasahlan wa marhaba mtazamaji wa Horizon TV kwa unatupata popote ulipo, karibu sana katika kipindi chetu cha Sanchari ya Michezo, na leo hii tupo katika maeneo mitaa ya Nairobi ili kuweza kupata maoni tofauti kutoka wananchi na wakaaji wa Nairobi kuhusiana na EPL, hususan katika kikosi kizima cha Arsenal. Na leo tunauliza kwamba Arsenal wameweza kufanya zile sajili zao zote ambazo walikuwa katika ratiba yao, ikiwemo kikosi kile kinachojumuisha Declan Rice, Jurrien Timber na Kai Havertz. Je, tutarajie nini katika kikosi kizima cha Arsenal katika msimu ujao? Na tunajumuika na baadhi ya wakaaji wa eneo la Nairobi ili kuweza kupata maoni yao kwa tofauti, na huyu hapa mmoja wao. Na tuambie jina na labda wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Eliud Mabwi, mimi ni shabiki wa timu ya Manchester United.
Naam, bwana Eliud, Arsenal wameweza kufanya zile sajili zao zote ambazo walikuwa wamelenga kuelekea msimu ujao. Je, tutarajie nini katika kikosi kizima cha washika bunduki?
Arsenal wameimarisha kikosi chao msimu huu, lakini kidogo bado wako na tatizo kidogo, maana upande wa shambulizi wameweza kumsajili Kai Havertz ambaye alikuwa mchezaji wa Chelsea, na striker huyo, yes, ni striker mzuri, lakini ni mwenda pole sana. Arsenal ingetarajia striker kama Harry Kane ama Haaland kutoka Manchester City. Kama wangepata mshambulizi kama huyo, Arsenal ingekuwa timu ambayo msimu ujao haitakuwa timu ambayo ni ya kucheza nayo, lakini kwa sasa saa hii Arsenal iko sawa upande wa nyuma, midfielder, wings, lakini ukiangalia striking yao, striking iko bado iko very slow. Havertz ni mchezaji ambaye ni mwenda pole sana. Yes.
Na je, vipi ujio wa Declan Rice kutoka West Ham na vile vile Jurrien Timber kutoka kikosi kizima cha Ajax? Tutarajie nini? Watakuwa na mchango gani kuelekea msimu ujao?
Ukiangalia Kai nini nani, ukiangalia mchezaji ambaye ni Declan Rice ni mchezaji mzuri sana na amekuwa akimezewa mate na wachezaji na timu mingi zaidi ikiwemo Man City, hata Manchester time siku moja walimhitaji, lakini akaweza kutua katika kikosi cha Arsenal ambacho ni cha Arteta. Arteta amekuwa kocha mzuri sana msimu uliopita, ingawaje ni kidogo tu alisusia kidogo akakosa kuchukua ligi. Declan Rice ataweza kumsaidia, lakini kama angekuwa na Declan Rice na Timber pale na kuwa na striker ambaye ni chap chap pale mbele, msimu ujao angeweza kuchukua ligi. Lakini kama anatarajia Havertz, asitarajie chochote msimu ujao, maana akijaribu sana ataweza kumaliza nambari ya tatu ama nne chini ya nyuma ya Manchester United.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki wa Manchester United kama ulivyosikia kutoka kwake. Hayo ni maoni yake kwa mtazamo wake. Tuweze kujumuika na baadhi ya wakaaji ili kupata rai tofauti kuhusiana na swali letu.
Thank you Horizon TV. Kwa majina mi naitwa Abdiwahab Mohamed Nuro. Mi ni shabiki wa Liverpool, mi si shabiki wa Arsenali, lakini naweza ongelea kuhusu Arsenali. I'm a Liverpool fan, but I can talk about Arsenal signings. Yes, Arsenal have a very youthful team. They have finished second in the last season. They are a very good team, a young team. They have a young manager in Mikel Arteta, and they have made a decent signing this season. Mikel Arteta has gone all out and signed Declan Rice. Declan Rice is a very good midfielder. We all know him. We know his capability. We know his strength. He has been the best player of West Ham for the last two seasons. He has been a captain at a very young age. And Mikel Arteta going all out and getting that young midfielder will be a remarkable. They have also signed a very good right back. He's called from Ajax, Timber, right? He's called Timber. He's a decent player. He's a young player. Arsenal's and Edu are looking for young players. In the transfer market, they are targeting young players. They have signed young players. They have got Kai Havertz from Chelsea and Declan Rice, even though he has costed more than 100 million. He's a very good midfielder. I believe Arsenal signing and them playing in the Champions League this season with that young squad, with that young manager, I think Arsenal will be the team to look at in the coming season.
The fact that I'm a Liverpool fan, let me also talk about Liverpool signings. I think Jurgen Klopp has said that he will transform the Liverpool midfield this coming summer. And I believe he has signed a World Cup winning midfielder in the name Alexis Mac Allister. And we have also got Szoboszlai, the Hungarian playmaker. Yes, he's a playmaker. Szoboszlai is a very good playmaker. And I have watched his games in the Bundesliga. And we needed a playmaker. I think if we play Trent Alexander-Arnold in midfield together with Szoboszlai and Alexis Mac Allister, then probably I think we shall be in for the Premier League title next season. Thank you very much, Horizon TV, and that's my opinion. Also, I think many Premier League clubs are making decent signings, even though the Saudi League is showing a strength when it comes to finance, or they are showing financial muscle, getting the best players from all over Europe. But I think Arsenal are the team, will be the team to look at. Even though Manchester City are also making signings, but I believe Arsenal next season, they will be remarkable because of the young team, young squad, young players, and a young manager. But I believe Liverpool too will be in the race. Thank you very much.
Mtazamaji, bado tuko katika maeneo ya mji wa Nairobi. Hapa ni maeneo ya City Square kama unavyoona, na hapa tuko na mmoja wa shabiki wa Manchester United, atatuweza kutuelezea jina lake na vile vile kutujibia swali letu.
Kwa majina naitwa Urien Mark, mkaazi wa hapa Nairobi tu.
Naam, Urie Mark, Arsenal msimu uliopita kidogo tu waweze kushinda ligi, lakini katika muda mwisho tonge likawaponyoka mdomoni. Mpaka sasa wamefanya signings ngumu sana, signings nzuri. Je, tutarajia nini katika msimu ujao?
Unajua, kitu ambayo naelewa na mpira, mpira ni kitu inadunda na chochote inaweza ika happen. Na Arsenali kusajili wachezaji mapya ile wenye new players inamaanisha wako na matarajio kubwa kwa hii season ambayo inakuja. So hiyo ni kama preparation wanafanya for this coming season. So tutakuwa tunategemea ni kama watakuwa they will be competing for the first position ama watakuwa wanategemea wachukue kikombe.
Naam, hayo ni maoni ya Urien Mark, anasema bila shaka Arsenal wanaweza kuwa na matarajio makubwa sana kutokana na zile signings ambazo wameweza kufanya mpaka sasa. Bado tuko katika maeneo ya Nairobi ili kuweza kupata rai tofauti kutoka kwa mashabiki tofauti wa mpira wa miguu soka.
Kwa majina ni Kanyari Fasia, mkaaji wa Nairobi Kasarani Mwiki. Ingawaje mimi ni mtu wa Man U, nimeona Arsenal ile kitu walikosa ni experience. Laudi wakipata hiyo experience, maybe wata maintain hiyo no, the first position. Tarajie hii kama mashabiki wa Man U, tutarajie game kali kuanzia namba 1 na namba 2.
Mi naitwa Sarah, mi ni wakili kutoka Attorney General's Office na niko hapa kupeana maoni yangu kuhusu timu yetu kuu ya Arsenal. Mi ni shabiki wa Man City na vile naona hizi signings mpya za Arsenal, naona kama wasipo change vitu zenye walikuwa wanafanya mbeleni, walete wachezaji wengine, sioni wakifika huko juu. Wanafaa kuimprove vile wachezaji wao wana handle mpira, vile wanacheza, sio kuleta wengine. Kuleta wengine itafanya waanze hiyo process ya kutrain watu wao.
Kwa majina naitwa Kennedy Otieno, mkaaji wa Nairobi. Bila tumepanga Arsenal, tulijua mali tulikosea. So next season hatutakosa. Najua mali tulikosea. Kuna mali tulikosea. Kuna mali tulikosea. Kuna mali tulikosea, hatutakosea tena. So lazima kama si watu wa team tuone zile mali tulikosea kwa mamlango tujaze. Sasa Kenya tuna season mpya, tunajua mali tulikosea tutakosea tena. Season mpya ikiri itakuwa yetu.
Mi nina majonzi mengi sana, sitaki kuongelelea Arsenal manake tulishindwa league na ilikuwa tuko almost tuna win. Sasa tunangoja tu next time tuone, tujaribu tena.
Kama wana Arsenali tuko na patience sana. Sasa tutajaribu tena next time tuone. Tumezoea, si jambo la kushtua sana, lakini next time we are hoping to do our best.
Naam, mtazamaji, nadhani umejionea, umeweza kusikia maoni tofauti kutoka kwa mashabiki wa soka. Kuna wale ambao wamesema kwamba Arsenal wataweza kuwa vizuri zaidi kutokana na zile sajili ambazo wameweza kufanya mpaka sasa. Kuna wale ambao pia wameenda kinyume ya mawazo yao, lakini kutoka kwangu na kwambia tu tuweze kusubiri msimu ujao, maana mpaka sasa kila timu katika ligi kuu nchini Uingereza inaweza kutapatapa ili kupata sahihi kuhakikisha tu kwamba imeboresha kikosi chao kuelekea msimu mwaka 2023-24. Tuweze kupatana katika wiki ijayo. Jina langu ni Zani Mohammed.